E bwana, kama unavyojua bwana, zimebakia siku chache tuweze kufunga mwezi wa pili bwana, ndugu yangu. Lakini tukaona kama mwezi wa pili huu tunafungaje ufungaje, yani sisi kama Wane Matembo kupitia Wane Matembo Stories, tukaamua bwana, mwezi wa pili huu tusifunge kiuzembe bwana. Kama ulianza vizuri na tutaka tuumalize vizuri. Ijapokuwa kuna mambo ambayo katikati yalijitokeza, mengine kama ni changamoto za watu katika familia zao, na mengine yalijitokeza kama misiba, furaha pamoja na upendo. Lakini leo bwana, kama Wane Matembo tukaona bora tuandalie ni storytelling fun hivi inaelezea muziki wa hip hop, ule muziki unaobamba pale nchini Marekani, lakini kwa sasa bwana umekuwa ni viral music ambayo inatamba dunia nzima. Yani sasa hivi na ni Kenya, China, Marekani, Korea, kote huko wanaosikiliza muziki huo huo wa hip hop. Yani imekuwa kama ni muziki ambao pendwa zaidi, na ikiwezekana kuna baadhi ya mataifa mengine kama Tanzania, Nigeria, South Africa nao pia wanafanya wanauimba huo muziki. Na kwa namna moja ama nyingine bwana, mnamo mwaka 1970 katika eneo la Boston South End pale nchini Marekani kwenye jiji la New York City ndo rasmi wa muziki wa hip hop kama rap ulianzishwa yani, na ulianzishwa na kikundi cha watu wachache tu wenye asili ya rangi nyeusi, ambapo inasemekana kwamba wao walianzisha huu muziki kwa lengo kutaka kuonyesha wazungu kwamba wanaweza bwana, ndugu yangu. Na ukija kuangalia sasa hivi hata kwenye list ya marapa wengi duniani kwa kutoka pale nchini Marekani, asili kubwa ni wale asili ya watu weusi, mfano kama kina Snoop Dogg, Kanye West, P Diddy, mtaalamu kama Will Carter, namzungumzia mtaalamu bwana Lil Wayne, ambao wao pia iconic. Kwa mfano DJ Akon, unaweza kaona wote na asili ya watu weusi, yani asili yao ni rangi nyeusi. Kwa hiyo bwana, muziki wa hip hop ulianzishwa bwana kwa manufaa ya watu weusi katika nchi ya Marekani bwana, lakini kuja kuangalia kwa sasa muziki wa hip hop unapigwa duniani kote, ambapo kuja kuangalia kama sisi Tanzania tumesha kumtoa mtaalamu bwana Mwana FA ambaye kwa sasa yeye ndio naibu waziri wa sanaa, michezo na utamaduni. Yesu, unaona bwana? Yani kwa namna gani muziki wa hip hop ulivyokuwa na nguvu kubwa, ulivyokuwa na namna kubwa kuweza kuongelea watu na kuweza kuwapazia sauti, ambapo tumeweza kuona kwamba tuliweza kuwatoa the iconic wengi kama kina Official Roma ambao kwa sasa wao wamekuwa na majina makubwa yani kwenye tasnia nzima muziki wa hip hop, wanaharakati ambao waliweza kubeba image kubwa kuweza kukumbukwa, kubeba image kubwa kuweza kuigwa katika ardhi ya Tanzania, lakini bila kumsahau mstaarabu bwana mzee Stamina Show Bwenzi ambaye yeye kwa sasa kwa baadhi ya marapa wa hip hop nchini Tanzania wanamchukulia kama ndo kaka mkubwa ambaye amebeba the blue badge ya kuweza kuwavika the blue tick baadhi ya wasanii ambao wanapitia kwenye muziki wa hip hop. Yani hata kama kuna marapa chipukizi wanaotokea sasa hivi nchini, kwa namna moja ama nyingine bwana, lazima wapitie kwa Stamina the Show Bwenzi ili waweze kujifunza baadhi ya vitu ambavyo ni changamoto zipi alizozipitia yeye kwenye muziki wa hip hop. Lakini kwa namna moja ama nyingine bwana, muziki wa hip hop umekuwa kama ni taswira kubwa kuweza kubebwa na baadhi ya wasanii wengi duniani, yani imekuwa ni muziki wa ukombozi pamoja kwa namna moja ama nyingine, na baadhi ya wadada wengine ambao bora jiingize katika muziki wa hip hop bwana, ili waweze kufanyaje kupata chochote kitu kupitia muziki wa the hip hop. Yani unaambiwa bwana, muziki wa hip hop kwa sasa huchagui, yani mwanzo unatoka unajua muziki wa hip hop unaimbwa na wanaume tu, lakini kwa sasa bwana muziki wa hip hop mpaka wanawake wanauimba. Lakini pia bwana, bila kulisahau jina la Young Lunya Mbuzi ambaye ni maarufu mkubwa, unaweza kusema kama ni upcoming rapper ambaye yeye katika ardhi ya Tanzania kwa sasa yani anakimbiza kwa namna moja ama nyingine, anashika nafasi kubwa yani kwenye muziki wa hip hop. Kwa namna moja muziki uliotoka Marekani kwa sababu unakimbiza Tanzania. Lakini pia bila kumsahau bwana Young Killer Msodoki ambaye yeye bwana amejizolea umaarufu mkubwa, ana takriban miaka 12 kwenye game la hip hop, ambaye ana uzoefu mkubwa yani ndani ya miaka 12 sio mchezo, ambapo ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kuweza kuchana na beat, kwenda na beat vizuri. Na hiyo ndo kwa namna moja ama nyingine bwana, Wana Matembo tukaona bwana usifunge mwezi wa pili hivi hivi kinyonge bwana, tukamwambia tukaendeleza storytelling kuhusiana na masuala mazima nini ya hip hop, yani mpenda burudani bwana, tumeamua tukaangazie kwenye masuala mazima ya burudani, na hii ndo Wana Matembo Stories ambayo tumeamua kuwa karibu na wewe kwenye masuala mazima ya burudani, ambayo tumeamua tukuandalie hizi storytelling ambayo fulani hivi unaweza ukaenda kumaliza nayo mwezi huu. Unafungaje mwezi bwana? Unafunga mwezi kwa kusubscribe kwa namna moja ama nyingine, kwenda kufollow page yetu ya Matembo pale Instagram ili kuweza kujipatia update tofauti tofauti.